Tuko sawa? Kuitwa na Mungu ni jambo zuri. Nimeitwa na Mungu, nimeokoka, Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ni jambo zuri. Lakini kitu cha msingi cha kukusaidia ni kuona kwenye kile ulichoitiwa, unaona nini? Bwana asifiwe sana. Unaona nini kwenye huo wito ulioitiwa? Kile unachoona kwenye wito ulioitiwa ndo kitakuwa nguvu yako, ndo kinakupa wewe matumaini, kinakupa matarajio kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, kwa sababu unaona kwenye kile ulichoitiwa. Amina. Kuokoka, kuongozwa sala ya toba, kujazwa Roho Mtakatifu ni jambo jema, lakini msingi kwenye huo wokovu wako wewe unaona nini? Kama hauoni chochote kwenye wokovu wako, hauoni kitu chochote, wokovu wako utakuwa mzigo kweli kweli. Yaani utaona kama vile unajitesa nafsi yako. Lakini Mungu akikupa kuona kwenye huo wokovu wako, kile unachokiona ndo kitakuwa nguvu yako ya kuendelea mbele. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuitwa na Mungu ni swala jingine, na kuona sawasawa na kile ulichoitiwa ni swala jingine pia. Hata kama umeitwa na Mungu, hata kama umeokoka, hata kama umejazwa Roho Mtakatifu, kama haujaona chochote katika huyo Roho Mtakatifu unayesema umejazwa, hauoni chochote, huo wokovu wako utakuwa ni kongwa la utumwa. Huwezi kupata kile ulichoitiwa au kukimiliki, kukitawala, ni mpaka Mungu akupe kuona. Jambo hili linathibitishwa wazi kwenye kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo 13 ule mstari wa 14. Kama kuna yule mwenzetu wa maiki tusaidie mtu mwingine au anatusomea ili tuokoe muda, ili tukimbizane kwa leo tufike pale ambapo tumekusudia kufika, ili ukitoka hapa Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hebu mwambie mwenzako umeokoka, afu muulize kwenye huo wokovu unaona nini? Amen. Amen. Ukikosa kuona, yani utapata shida kweli kweli. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Mwanzo 13 mstari wa 14 na 15. Unaweza kusomea. Karibu.
Mwanzo sura 13 Mstari wa 13 na 14, maandiko anasema,
Ndio. Mstari wa 14 na 15. Mwanzo wa 13.
Mwanzo 13:14 inasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo Nitakupa wewe na uzao wako hata milele.
Ndio. Sawa. Sawa. Aha. Ndio. Sawa. Amen. Bwana asifiwe. Unaona huyu baba yetu wa imani Ibrahim, kitu cha kwanza Mungu alimpa kuona. Mungu akamwambia inuka uone, akamuonyesha eneo, akamwambia nitakupa wewe na uzao wako. Kwa Ibrahim katika maisha yake anapata nguvu kwa sababu kuna kitu amefanyaje? Kile alichoona ndicho anachowarithisha kizazi chake. Bwana asifiwe sana. Na kwa taarifa nilionayo, unaiona ile Kanani, ile Kanani, ile Kanani ndo ile ambayo Mungu alimuonyesha Ibrahim. Bwana asifiwe sana. Na Ibrahim akainunua ile Kanani, alafu akawaambia watoto, huu ndo urithi wenu. Pamoja na njia waliopita kwenda Misri miaka 400 utumwani, lakini Mungu alikumbuka agano la baba Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kizazi chao ulifika wakati wa Mungu, ilikuwa ni lazima awatoe Misri mikononi mwa Farao, awapeleke kwenye nchi ambayo baba yao aliiona na akapewa. Na Mungu akamwambia, ninakupa nchi hii wewe na watoto wako, wewe na kizazi chako. Huwezi kumrithisha mtu kitu ambacho hukiona. Ni mpaka Mungu akupe kuona. Kile unachokiona ndicho unachokipanda. Amina, amina, amina. Bwana asifiwe. Tunaiona hiyo kwa Isaka, ile aliyofanya baba. Tunamwona Isaka naye, tunamwona Yakobo naye hivyo. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako Mungu akupe neema ya kuona. Kama Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na una uhakika huu, je, unaona nini katika Kristo Yesu? Kile unachokiona ule ndio utajiri wako wewe katika Kristo, na ile ndio nguvu yako. Kama hauoni chochote, utakuwa msumbufu tu huku duniani. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11.
Warumi sura ya 8 mstari wa 11, maandiko yanasema, lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Ndio. Aha. Anakaa ndani yetu, eh? Bwana asifiwe. Hebu sema ataihuisha miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Swala sio kwamba ni kwa sababu imeandikwa. Hicho tu, hicho kinachozungumzwa kuhuishwa, unakiona kwenye maisha yako, unaona kuhuishwa. Amen. Amina. Siku moja Yesu alichukua wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo, akawapeleka faraghani kuomba. Wakiwa kule wanaomba, kilichowashangaza ni kile walichokiona ambacho hawajawahi kukiona kwenye maisha yao toka wameingia kwenye wito, toka wamemjua Mungu, toka wameingia kwenye maisha ya imani. Hicho kitu kwao kilikuwa kipya, hakijawahi kutokea. Walimuona Musa na Eliya kwenye ule utukufu wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Kile alichokiona Petro ilibidi akiseme hicho. Akamwambia Bwana, nimeona kitu cha ajabu. Naomba tujenge vibanda hapa vitatu. Mimi nimemwona Musa, nimemwona Eliya. Tuweke hapa vibanda ili watu hao wanateremka hapa kila siku. Ukipewa neema ya kuona kile unachokiona katika Roho Mtakatifu, unachokiona katika uwepo wa Mungu, unachokiona kwenye maombi yako binafsi, kama unafunga, kama unakesha, kama unaomba, kama unamwamini Mungu, kama unamtegemea Mungu, kwa vyovyote vile, hakikisha Mungu anakupa neema ya kuona kile unachoona. Ndo nguvu yako, ndo uwezo wako, ndo kitu kitakachokusaidia wewe kuvuka. Haleluya, haleluya. Biblia inaniambia alipomaliza kusema yale maneno Petro, uwepo wa Mungu ukawafunika pale. Akaona utukufu wa ajabu, akamwona Yesu aliyemzoea siku zote, sura yake inawaka, inang'aa kama umeme. Mpaka anajiuliza, ni huyu Yesu naye kuaga naye siku zote au ni mtu mwingine? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na walipotoka pale, ule uwepo waliouona na kile walichokiona kiliwabadilisha, kikatengeneza utiisho juu yao. Hata walipokutana na Yesu siku ya pili ya tatu kwenye huduma, hawakumtazama Yesu kwa picha ile waliomzoea siku zote. Walimtazama Yesu katika ile sura ya utukufu, ile sura ya uwepo, namna walivyomuona siku ile kwenye uwepo kule faraghani. Kitu chochote ukikiona kwa namna hiyo kinafanya uanze kumuona huyo mtu kwa sura nyingine. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kwa nini tunazoea? Ni kwa sababu hauoni chochote juu ya ndugu yako. Hata mkiwa kwenye maombi yenu ya kufunga nikawa ukitoka pale ni wale wale. Ni wale wale. Hata mngepiga 3 kavu, 7 kavu, 21, wengine wanaenda mpaka 30. Kama hakuna kitu mnakiona kwenye hicho, huo mfungo wenu, hizo kambi, hayo, kama hakuna kitu chochote kinatokea mnachokiona wakati huo, mkitoka pale nyinyi wanadamu wa kawaida. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndio maana hatuna hofu ya kusengenyana. Ukimwona huyo mama, huyo kaka kwenye uwepo wa Mungu kwa sura ya ule utukufu, hauwezi kumsengenya. Kama utapata hofu, woga, utiisho unakukamata, kwa sababu humtazami kama binadamu tu, unamtazama kwenye sura ya ule uwepo ambao uko juu ya huyo mtu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Si kama kuna mtu ananielewa. Si kama kuna mtu ananielewa. Kuokoka ni kitu kingine, kujazwa Roho Mtakatifu, kubatizwa kwa vitendo, wito. Kama huoni kwenye hicho kitu, kama huoni chochote, swala la kuona ni kitu muhimu sana. Amen. Nawaambiaga watoto wangu nyumbani, wanaweza kawa hapa pana uchafu kama hivi jana nilipodondoka au pakachafuka. Kuna mwingine haoni, anapita hapo, anapita hapo. Lakini kuna mwingine akikaa anaona ile pale sio Mahali pake ataenda kuitoa. Kwa nini anatoa? Kwa sababu ameona. Bwana asifiwe sana. Hata kwenye nyumba ya Mungu kuna mwingine akikaa kanisani anaona mahitaji, hapa panahitajika hiki, panahitajika hiki, panahitajika hiki, hata msipotangaza kuna mtu anaona, na kwa sababu anaona na yuko pale, anawajibika kwenye mahitaji ya Mungu, kwenye mahitaji ya madhabahu, kwenye mahitaji ya kanisa. Utashangaa tu anakwambia, baba, mama, kuna kitu pale naona tufanye, naona pale kuna kitu kimepungua. Anafanya kwa sababu ameona. Asiyeona utapiga kelele, wengine mpaka upige injili umtoboe macho ndo aone. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata nyumbani kwako, hata nyumbani kwako, kama hauoni una shida. Anakuja mgeni ndo anaona uchafu. Hii sio maana. Au anainuka anafanya. Sasa unapo kumbe palikuwa pachafu, unasema kumbe kwa sababu ulikuwa hauoni. Ni nyumbani kwako lakini hauoni. Lakini kuna mtu akija nyumbani kwako anaona mahitaji, anaona pale, anaona pale, anaona pale, anaona pale. Wewe mtoto, hiyo nguo ni chafu sana, hamna nguo nyingine ndani, badilisha hiyo nguo. Wakati mama, baba, walezi wa hiyo nyumba, huyo mtoto anaweza kuivaa hiyo nguo hata mwezi mzima haijafuliwa, anaona sawa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe Mungu aliyekuweka hapa kwenye hii madhabahu, unaona nini? Kama umekaa hapa kanisani hauoni chochote, una shida. Una shida. Na huwezi kukua kiroho, huwezi kuongezeka, huwezi kupata vipawa. Wewe omba Mungu nipe karama, karama ya imani, karama ya miujiza. Havitakaa vitokee, havitatokea, ni mpaka uone. Biblia inasema tamanini sana karama zilizokuu. Huwezi kuzitamani wakati hauzioni. Ziko pale zimeandikwa karama 9. Kuna karama ya kupambanua roho, kuna karama ya neno la maarifa, kuna karama ya neno la hekima. Hizo tatu, maarifa, hekima, kupambanua, hizi tatu tunaziita karama za mafunuo. Tatu hizi zenyewe zinafunua mambo. Tatu. Alafu kuna zingine tatu, karama ya imani, alafu karama ya kuponya, karama ya miujiza. Hizi tatu tunaziita karama za nguvu, zenyewe zinaleta mitikisiko, ni nguvu, zinataka kuonyesha uwezo wa Mungu kila mahali. Tunaziita tatu, karama za nguvu, za mitikisiko. Karama ya imani yenyewe kazi yake inainuka hiyo imani juu ili kuamini katika mambo yasiyowezekana. Ndio kazi yake, ni kuamini tu katika mambo ambayo wanadamu wanasema hayawezekani, dunia inasema haiwezekani. Hiyo karama ya imani ikinyanyuka juu, yenyewe inasema haya yote yanawezekana, haya yote yanawezekana, na yanawezekana kweli, sawasawa na vile ulivyoona katika Kristo. Kama hauoni, hakuna kitu kinatokea. Amen. Hizo tatu tunaziita karama za nguvu, mitikisiko. Alafu kuna tatu za mwisho, unabii, aina za lugha na tafsiri za lugha. Tatu hizi tunaziita karama za maneno. Maneno zinazungumza, zinasema, zinatumia ulimi. Hizi tatu, imani, uponyaji, miujiza, zenyewe zinatumia hisia, zinatumia nguvu, msukumo, hisia. Unasikia ndani kuna kitu kinakusumbua, kinakutesa, haulali usingizi, hicho ndio kinakupeleka mpaka unafunga.
Kisha ni kwa sababu unaona kwenye hiyo karama ya imani kuna miujiza inatokea, kwenye hiyo karama ya imani kuna uponyaji unatokea, hiyo karama ya imani kuna jambo linazaliwa. Kama hauoni chochote, hakuna kitu kinainuka kwenye maisha yako. Ndio maana kanisani vipawa vimekufa. Hakuna tena karama ya miujiza, hakuna tena karama ya uponyaji, hakuna tena karama ya imani, hakuna tena neno la hekima, hakuna tena kupambanua roho, hakuna tena karama ya neno la maarifa, hakuna. Sasa hivi wote wamekimbilia kwenye unabii na wenyewe hawawezi. Amen, amen. Muulize mwenzako, uko kwenye nyumba ya Mungu unaona nini? Alafu muulize una mzigo na kitu gani? Kwa sababu mzigo unategemeana na kitu unachoona. Kama hauoni huwezi kuwa na mzigo. Wakati Mungu ananileta mjini miaka hiyo, mimi mtoto wa kwanza kwenye familia, mtoto wa kwanza kwa baba na mama, tulizaliwa watano. Baadaye baba akapata mke mwingine akazaa watoto wawili. Mama naye akaenda huko akaolewa akazaa watoto wanne. Changanya wote wangapi? 5, 2, 4. Alafu kuna mwingine tena akazaliwa tena kwa mama, ngapi? Alafu mimi ndo baba yao, ndo kaka. Uko sawa? Uko sawa? Alafu walipozaliwa namna hiyo, baba akafa. Maanake shughuli yake amemaliza. Uko sawa? Kafa. Mzigo wa nani? Nikaanza kuona huu ni mzigo wangu. Niko shule naona huu ni mzigo wangu. Hicho kikanifanya nisome extra, yaani nisome mpaka nipitilize. Shuleni wenzangu wanacheza, mimi siwezi kucheza kwa sababu naona mzigo niliobeba. Namwangalia babu yangu mtu mzima mzee, namwangalia bibi mzee, hiyo timu yote iko pale nyumbani, wanaishi nyumba ya nyasi kule kijijini ndani ndani. Mungu nisaidie. Mimi nilianza kufunga na kuomba sijaokoka. Sijaokoka kabisa. Simjui Mungu, mambo ya kanisani siyaelewi, lakini nafunga na kuomba. Kinachonifanya nifunge na kuomba ni mzigo ninaouona niliobebeshwa. Bwana asifiwe. Na nikaanza kuomba Mungu. Nimemaliza la saba, wa kuniendeleza hakuna. Naomba Mungu nifungulie mlango, natamani kusoma. Mungu anasikiaga maombi. Akamuinua mtu from nowhere, sio ndugu, akaja akanichomoa pale kijijini. Baada nataka nikusomeshe. Akanipeleka Malawi, nikaenda kwanza darasa la sita na hapo nikasoma mpaka la nane, nikarudi tena kijijini. Akaja mwingine tena, msimu mwingine, mimi nataka nikusaidie. Sasa niko tayari kusoma tena. Huyo akanitoa pale, akanipeleka Zambia. Nikaenda nikarudia darasa la saba Zambia tena. Kwa neema ndio nikafaulu kwenda sekondari. Amen. Huko huko nikakutana na Yesu huko. Amen. Niliposoma, nafanya kazi, nasoma, nafanya kazi. Huyo baba nilikuwa nakaa kwake, inawezekana hichi kitu kikakushinda. Nilipofika pale nyumbani nilikuta yule baba na watoto wake wa kwake aliowazaa watano, mimi nikawa wa sita. Moyoni mwangu nilikuwa nikikaa chumbani nazungumza, nasema hapa sio kwetu, hapa sio kwetu, wala sio kwa baba yangu, wala sio kwa mama yangu. Hii ni hifadhi nimepata, ni neema. Kwa nisijifananishe na watoto wa mwenye nyumba. Sasa ili nipate kibali, Kuna mambo nilianzisha kufanya moyoni mwangu. Ninaamka saa 10, napiga deki nyumba nzima, nafagia uwanja, naosha vyombo vyote ulivyotumia jana, napika chai, naweka mezani. Wakiamka wanakuta chai, wanakunywa chai, watoto wanaenda shule, baba anakunywa chai, anaenda shule. Siku ya kwanza walifikiri naigiza, wakafikiri kwa sababu mgeni. Mwaka ukakatika, wakaona ndo tabia yangu. Weekend nabeba nguo za mama, za baba, za watoto, nafua. Nikimaliza kufua nanyoosha, napiga pasi, nazipaki. Nikiingia kwenye maombi yangu ya siri nasema hivi: Mungu, hata kama walikuwa hawana mpango wa kunipenda, watanipenda tu. Hata kama hawataka kunisomesha. Nilikaa nyumbani miaka 2 bila kuanza shule. Siku moja nikasikia wanaongea wawili, mama na baba, huyu mtoto tusipomsaidia, tusipompeleka shule, Mungu atatuhukumu. Amekuwa baraka sana hapa nyumbani. Majirani wote wakawa wanaongea, mmemtoa wapi kijana? Mbona amekuwa baraka namna hii? Nikisikia hayo maneno nanyenyekea kiwango cha chini zaidi, napiga kazi kama punda. Mama aliinuka mwenyewe kwenda kutafuta shule, alipa kila kitu, yeye ndo akanisindikiza kwenda shule, kanunua na kila kitu, nikaanza shule. Akafikiri nikianza shule nitaacha. Sikuacha maisha yangu. Saa 9, saa 10 niko macho, nahakikisha kazi zote za nyumbani nimemaliza. Saa 12 wanaamka, wanakuta mezani chai iko pale. Nilijua baba yangu alishakufa, mama yangu maskini, nina kikosi kule kinanisubiri na kinanitegemea, hapa sio kwetu. Alafu moyoni nikasema mimi ni maskini, Mungu nisaidie. Kama hauoni chochote kwenye maisha yako, ni vigumu kuishi hayo maisha. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nimemaliza shule na kila kitu, nikaenda chuo na nini, nikasema narudi kwetu. Nikarudi nyumbani. Narudi nyumbani nikakuta wadogo zangu wawili wanavuta bangi wa kiume, shule wameacha. Nikatoka kijijini nikaja Dar es Salaam tafuta maisha. Mimi Dar es Salaam niliwaambia tu natafuta pa kulala tu, nikipata pa kulala tu inatosha. So masuala mengine na nitafanya mwenyewe. Hapa nilikuwa na baba zangu wawili wana uwezo. Mmoja alikuwa manager wa benki ya NBC mkubwa tu, wengine mlikuwa mnamsikia hata alikuwa anatangaza vipindi vya redio kwenye ile benki ya taifa. Alikuwa anaitwa Mzee Mwakapenda. Yule ni babangu kabisa, wanazaliwa na baba yangu. Na shangazi zangu hapo wakubwa na nafasi kubwa, lakini sikutaka kutegemea shangazi wala baba mdogo wala ndugu. Huku ilikataa. Mimi ni mwanaume, Mungu nisaidie. Na tena nimeokoka, nikawa naona kila kitu kinawezekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukienda Keko, kuna kanisa linaitwa Moravian Keko. Ukienda pale kuuliza kuna kijana alikuwa anaitwa Innocent hapo, anakuambia habari zake. Wakati huo wanatafuta mlinzi wa kulinda kanisa, wao wanamlipa. Mimi nikawaambia naomba niwe nalinda ninyi, wala sihitaji mlipe. Kwa nilikaa pale miaka 10 nalinda kanisa, mlinzi wa kanisani.
Nalala kanisani, naishi kanisani. Wakati huo shangazi zangu wawili wanasali hiyo kanisa, wana nyumba zina vyumba hata hazina hata mtu wa kulala. Alafu nimekataa kulala kwenye hizo nyumba, nalala kanisani. Usiku naomba hiyo kanisa, majirani wote wanajua kumekucha. Kama hauoni chochote, hautakuwa na mzigo na maisha. Utachukulia maisha rahisi, utachukua maisha mepesi. Lakini kama Mungu anakupa kuona, utagundua maisha haya sio rahisi kama unavyofikiri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwisho nilichokifanya, nilihamisha watoto wote wote kule nyumbani, wadogo zangu wote niliwahamisha nikawaleta mjini. Hapo nikasema shule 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 shule, wewe unaipata bangi VETA, ukapambana wote, unataka hutaki, utasoma. Alafu nalipa mwenyewe. Ana pesa wote. Wale mama waliozaa kule kwa yule mama mwingine nikaenda nikawachomoa wote. Yule aliyezaliwa sijui wapi nikamchomoa. Wale wa baba alizaa Usukumani huko, nikaenda kuwachomoa huko Usukumani. Wote nikahamisha kwao. Na kanao nyumbani kwao. Nimewapambania wote. Wote. Hapo sasa hivi wote wanajitegemea. Wote wana maisha yao. Wote wameoa. Wote wameolewa. Kuna mtu hata niita baba pale? Nikuulize swali. Kuna mtu atasema yule sio babangu? Mungu atampiga. Bwana asifiwe. Wale niliobeba kule kwa mama yangu mdogo, yule mama akisukuma kule, mmoja afisa elimu wa kiume, wa kike mwanajeshi. Amen. Yaani hapa nikikohoa tu wanaleta hela. Bwana asifiwe. Desemba niliwaambia nawataka wote, kila mtu anitafutie 100,000 moja, wote. Nataka tukutane pamoja, tupate nafasi ya kula pamoja, tumuombe Mungu, tumshukuru Mungu, alafu tukumbuke kule Mungu alikotutoa. Alafu wakaja wote, tukaita na mashangazi na nani na nani na nani, hao vijana wakafadhili hiyo shughuli nzima ya shughuli ya zaidi ya milioni 2, tukafanyia pale kanisani, wakakodisha na makamera na nini na nini na nini, ikawa shughuli nzuri kubwa. Kila mtu anasema, ila kaka, ulipotutoa iko singeamua kufanya hivyo, tungekuwa kina nani leo? Mungu akikupa neema ya kuona, ninachokufundisha sio tu kimeandikwa, mimi nimeishi kwenye hicho. Mimi mchungaji nikija nyumbani kwako usiku kashangaa napika, naosha vyombo, mpaka leo hainisumbuagi. Sinaga cha ugeni, sinaga cha nini. Mimi siwezagi kukaa nihudumiwe, siwezi. Utakuta tu pilika pilika naanza hapo, kwa sababu nishazoea hayo maisha. Bwana asifiwe sana. Wakati mwingine nagombana sana mke wangu nyumbani. Nagombana naye sana. Sasa anashangaa tu siku moja nimeingia chooni nasugua choo. Piga deki kule ndani mpaka anashangaa. Babu umeanza, babu umeanza, babu umeanza. Wewe unakuwa siku hizi, wewe sio yule wa zamani. Kwamba mawe na amani. Nilikuwa nimeona nisaidie tu kwa leo. Bwana asifiwe. Hebu muulize mwenzako, wewe kwenye maisha yako unaona nini? Kile unachoona ndio kitakupa wewe burden, mzigo. Kile ndio kinachobadilisha nini?
Maisha yako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi kwenye maisha yao wanajionaga maskini? Mimi ni wa kwanza. Mimi ni wa kwanza. Mpaka leo najionaga mimi ni maskini sana, na kwa sababu hiyo sijawahi kuridhika. Amen. Sijawahi kushiba, sijawahi kuridhika, huku ndani sijawahi kufikiri kwamba nimefika. Yaani nahisi bado ninaweza kutafuta zaidi. Amen. Mwangalie usoni jirani yako, mwambie unaona nini? Eh? Unaona nini? Umeitwa na Mungu, sawa. Kwenye huo wito wako unaona nini? Wewe umezaliwa mtoto wa kike, sawa. Unaona nini? Usipoona chochote mtoto wa kike, utaishi kwa kutegemea wanaume. Kwamba nikilala na mwanaume nipate hela, nikilala na mwanaume naanza kuvizia. Mtu anafunga na kuomba, sababu Mungu nikutanishe na mzungu. Si mapepo hapo. Amina. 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 Kuona na kusikia ni msingi wa mambo makubwa sana. Mimi naendaga kwenye makongamano, nasikiliza wahubiri, nakaa huwa natafuta huyu mhubiri amebeba nini, ana ufunuo gani, ana nguvu gani, siri yake ni nini, ni kitu gani anaweza kuniambukiza, ni kitu gani naweza kuchukua kutoka kwake kikabadilisha maisha yangu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwangalie usoni mwenzako. Alafu muulize jirani yako, hivi unanionaje? Alafu Biblia Bwana inazungumza vitu vigumu, nasema aonavyo mtu nafsini mwake hivyo hivyo ndivyo alivyo. Yaani vile unavyojiona wewe nafsini mwako, acha kuuliza watu kwamba hivi mimi nikoje, wewe unaonaje? Yaani vile unavyojiona wewe nafsini mwako, copyright, ndivyo ulivyo. Unaweza ukaonyesha nje kwamba uko vizuri sana, haifikagi mbali, haifikagi mbali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Niliwahi kusimama hapa kwenye kongamano moja, nakumbukaga mpaka ile message ambayo Mungu alinipa siku hiyo. Yesu ananishangazaga sana. Anawauliza wanafunzi wake, hivi watu wanasema kuwa mimi ni nani? Watu wananinenaje mimi kwamba mimi ni nani? Hili swali anawauliza wanafunzi wake kwenye kitabu cha Mathayo 16 kuanzia mstari wa 13. Wakajibu, oh, huko tunakopita, huko tunakoishi huko. Watu wengine wanasema wewe ni Elia, wengine wanasema wewe ni nabii yule, wengine wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji. Anasema okay, majibu yote ni sawa. Akawageukia wanafunzi wake, ninyi mnanisema mimi kuwa ni nani? Mnanijua mimi ni nani kweli? Kwa sababu huwezi kutembea na watu ambao hawakujui. Ni kosa kubwa kuchunga washirika ambao hawakujui. Watakutesa, watakuumiza, watakutoa machozi. Ukiumia.
Mnanisemaje? Mnanijua mimi ni nani kwenye maisha yenu? Kila mtu binafsi, mimi ni nani? Wakanyamaza wote kimya. Kimya. Ndio Petro anakuja baadaye asema, mimi nafikiri namna ninavyokuona na namna ninavyokujua wewe ni tofauti na sisi. Wewe Bwana, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai, wewe ni Masihi, wewe ni Kristo. Yesu alikuwa amekaa chini akasimama. Akasimama, akasema Petro, sogea. Kumbuka walikuwa wengi. Kina Zebedayo wote walikuwepo, wanafunzi wote walikuwepo, zaidi ya 12 wako pale. Anasema Petro, sogea. Akaanza na kuhakikishia Petro, hiki ulichokisema, hiki ulichokisema sio damu na nyama vilivyokufunulia. Na kuhakikishia ni Baba yangu aliye mbinguni ndiye aliyekuonyesha nikufunulie hiyo siri. Hiki ulichokiona mpaka umekisema sio wewe, ni Baba yangu wa mbinguni amekupa hiyo neema ya kuona hicho. Alafu akasema sasa, wewe ndiwe Petro, wewe ndiwe Petro. Nazungumza mbingu zinanisikia na Baba yangu wa mbinguni ananisikia. Juu yako, juu ya mwamba huu nitaijenga kanisa langu. Hata yangeinuka malango ya kuzimu hayataweza. Swali langu nalojiulizaga usiku na mchana, Yakobo alikuwepo pale na Yohana alikuwepo pale, walijisikiaje? Sasa jina lao walikutaja. Hata ungekuwa wewe, tuko wengi namna hii, afu anachomolewa tu mmoja, sasa wewe ndio Petro, najenga juu yako. Juu yangu vipi? Au mimi sihusiki? Yesu alikuwa anaona nini? Alikuwa anaona huyu mtu kuna kitu anakiona juu yangu, kuna kitu anakijua juu yangu, kuna ufahamu alionao juu yangu ambao sio wa kawaida, ni tofauti na hawa. Hawa wana vyeo na majina, lakini huyu ana ufahamu, ananijua, ananiona vizuri katika roho, najenga jambo langu juu yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu amenisikia? Kuna mtu amenisikia? Okay. Unataka Yesu ajenge familia juu yako, unataka Yesu ajenge huduma juu yako, unataka Yesu ajenge kanisa juu yako. Kwa lipi? Una ufahamu gani juu yako? Nini unaona katika huyo Yesu? Unaonaga nini? Ukifumba macho hivi, ukilala hivi, ni nini unaona juu ya huyo Yesu? Unaonaga nini kwenye ndoto zako, kwenye usingizi wako, kwenye maono yako, kwenye mafunuo yako, kwenye nafsi yako ya ndani? Wewe huwa unaona nini? Kama hakuna kitu unaona, Yesu atabaki kuwa Yesu wa Nazareti kwako, mtoto wa Bikira Maria. Utaishia pale. Amen. Amina. Amina. Sasa ukishaona hicho, nikuonyeshe kitu cha pili, moyo wa Baba. Angalia kwenye kitabu cha Wakorintho sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 17. Baba, naomba nikusomee mtumishi wa Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 17.
Tasoma Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 14, maandiko yanasema, siandiki hayo ili kuwatahayarisha, bali kuwaonya kama watoto niwapendao.
Twende. Ndio. Aha. Aha.
15.
Sawa.
Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Mna walimu 10,000 katika Kristo.
10,000,
Walimu ni wengi mno. 10,000 katika Kristo. Walimu Elfu katika Kristo. Twende baba.
Walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Alafu
16. Basi nawasihi mnifuate mimi.
Aha. Inawezekana watoto wa Mungu, inawezekana, inawezekana. Mtumishi wa Mungu, nisomee tena pole pole, kama kasindano fulani kanaingia pole pole.
Wakorintho wa kwanza sura ya 4 kuanzia mstari wa 15. Kuanzia mstari wa 14.
14, twende.
Maandiko yanasema, siandiki hayo ili kuwatahayarisha,
Ndio. Siandiki hayo ili kuwatahayarisha, kuwavuruga.
bali kuwaonya kama watoto niwapendao.
Lengo langu ni kuwaonya, kuwasaidia kama watoto ni wapendao.
15. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Aha. Aha. Kwa hiyo tufanyeje sasa?
Basi ninawasihi mnifuate mimi.
Aha. Aha. Paulo ni kama anatuvuruga watumishi wa Mungu. Nyinyi mnamuelewa huyo? Mimi nilifikiri anasema tumfuate Yesu. Niliamini hivyo kwamba jamani, Yesu ndiye aliyewafia msalabani, ndiye aliwanunua kwa damu. Sawa sawa, amewajaza Roho Mtakatifu, na tukifa tunaenda kwake, ameenda kutuandalia makao mahali alipo, na sisi tutakuwa pale. Nifikiri huyu Paulo angetuelekeza tumfuate Yesu, lakini lugha anayoitumia hapa very logical. Anasema hivi, siwaandikii kuwatayarisha, siwatayarishi, ila napenda kuwaonyesha njia sahihi ya kuwasaidia. Anasema ijapokuwa katika maisha yenu mna walimu wengi kwa kiroho, kwa maisha mna walimu wengi sana, zaidi ya 10,000. Anasema lakini nataka niwaambie ukweli, hamna baba wengi. Na anawaambia wazi, mimi mnayeniona Paulo leo, mimi hata kama sina mke, sijaoa, sina watoto, pamoja na mapungufu yangu mnayoyajua, pamoja na madhaifu yangu mnayoyajua, nataka niwahakikishie mimi ndiye niliyewazaa nyinyi katika Kristo Yesu, na kwa sababu hiyo nifuateni mimi kama vile mimi mnavyofuata Kristo. Hebu mwambie jirani yako, unajua hatuna baba wengi. Mungu asifiwe. Mungu asifiwe. Hapa pana ugonjwa. Hapa pana ugonjwa mkubwa. Tuna wazazi wa kiroho, tuna wachungaji wa kiroho, tuna walezi wa kiroho. Hii nyumba ina baba. Yule baba ndo malaika wa nyumba hii, ndo kuhani wa nyumba hii, ndo nabii wa nyumba hii. Mimi mwenyewe nimesimama hapa leo, ninasimama kwenye mafuta yake. Hata kama kwa sura ya mwili hayupo, uwepo wake uko hapa. Tuko sawa? Nikisimama hapa, mimi ni mwalimu, siwezi kuwa baba kwenu. Nitakuwa mimi natenda dhambi, mimi siwezi kuwa baba yenu. Baba yenu yupo, na hawezi kuwa na baba wengi. Ukimwona mtu ana baba wengi, huyo ni malaya. Kuna makahaba wa kiroho. Unakuta kwenye simu yake ana wachungaji watano, afu wote wanaita dadii.
Yako. Mimi kama nikufunga kwa ajili yako na kuomba, labda juzi aliponiambia uende Toangoma, ndio nikabidi nianze kuombea kwamba Mungu nikaseme nini kwa wale watu. Nikikwambia na kuombea kila siku, mimi muongo. Sijawahi. Sina dhamana hiyo kwako. Paulo anasema mimi ndio baba yenu niliyowazaa. Anakazia, anasema naomba mnifuate mimi kama mimi ninavyofuata Kristo. Kanisani siku hizi tuna shida. Mtu ametoka kanisa fulani, amekuja hapa, amesema mimi nataka niwe mtoto wa hii madhabahu. Baba wewe ndio baba yako. Akiomba anaomba kama kule alikotoka. Hata lugha anayoitumia sio ya hapa, ni lugha ya kule. Hata mtazamo alionao sio hapa, ni mtazamo wa kule. Hata akitembea hivi, unamwangalia huu mwendo, mbona kama sio wa hapa kabisa. Huu mwendo sio wa hapa, hii lugha sio ya hapa, huu mtazamo sio wa hapa. Sisi hatunaga tabia hii, maana hii tabia sio ya hapa. Maana baba yetu hana hiyo tabia, baba yetu hana huo mwendo, baba yetu hana hiyo sura. Wewe hiyo umeitoa kwa nani? Kamuulize Petro, kawaulize wanafunzi. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume. Walipoanza kutembea wanafunzi wakasema hawa wanatembea kama Yesu, wanazungumza kama Yesu. Hata Petro alipojificha Yesu baada ya kukamatwa, walipomtazama wakasema huyu ni miongoni mwao, naye ni wa yule, ndiye alikuwa mwanafunzi. Hata kutembea kwake anatembea kama Yesu, hata kuongea kwake anaongea kama Yesu, maana Yesu alikuwa baba yao, ndio alikuwa baba yao. Wanalazimika kuwa na lugha ya baba yao. Kwa hiyo lugha umeitoa wapi? Ukija kanisani kwangu, watoto wangu wanaongea kama mimi, wanatembea kama mimi, wana tabia za mimi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, baba yako ni nani? Mbona kama huna tabia yake? Unakuta kabisa watoto wanamsema baba yao vibaya. Baba siku hizi amepoa kiroho. Zamani Bwana Amon, zamani enzi zile. Wakati hili kanisa linaanza, wewe achana na hili kanisa, wakati yuko Mbeya. Wewe usimwone hivi, alikuwa wa moto, alikuwa wa moto, alikuwa wa moto. Siku hizi amepoa sana. Tunasikitika sana. Hapo Jumapili unakaa kwenye kiti. Hapo. Unamsikiliza. Mimi fikiri kuanzia siku unabeba begi unaondoka. Hebu mnong'oneze jirani yako, hatuna baba wetu. Alafu mwambie mwenzako, unataka kwenda mbinguni, unataka kumfuata Yesu? Mfuate baba yako kama anavyomfuata Yesu. Usitafute vitu vingine. Bwana asifiwe. Siku moja Yesu alipita mahali fulani, Mathayo 26, 36, 6, 7, 8, 36, 37, 38. Akagundua kama kuna kitu hakiko sawa. Alikuwa anaelekea Yerusalemu. Akamchukua Petro, Yohana na Yakobo. Akaanza kuhuzunika mbele yao. Hebu sema akaanza kuhuzunika mbele yao. Kwa nini hakuhuzunika mbele ya watu wote? Si unaenda tu unaita hata mkutano wa siasa, wana CCM au wana kijiji, unaanza kulia mbele yao. Au washirika tu wote, hata wale ambao wanakuja kwa mwaka mara moja, siku unaanza kulia tu mbele yao. Kimemtight, kimemshika. Yaani Moyo wangu una huzuni.